Esma Platnumz ameweza naye bwana kuvunja kimya kuhusiana na issue ya Mkubwa Fella pamoja na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kuonekana kuwa ni amemtelekeza Mkubwa Fella hali ya kuwa alikuwa ni meneja wake na wanafanya kazi. Sasa kitendo cha mke wa Mkubwa Fella kuja na kudai kuwa wale wote wa karibu, wale wote waliokuwa karibu na Mkubwa Fella wamekaa kando, hawamsaidii chochote wala lolote, ni familia ndo inapambana katika kumtibia Mkubwa Fella. Watu wakasema Diamond Platnumz ina maana kweli amemsahau Mkubwa Fella msaada wake. Dudu Baya pia tukaona akaibuka na yeye akazungumza yake, Mwijaku pia akazungumza yake na watu kadha wa kadha wakazungumza yao, na mtu ambaye alikuwa anamwataki ni Diamond Platnumz kwamba amekaa kando katika matibabu ya Mkubwa Fella. Sasa Esma Platnumz amevunja kimya baada ya Mama Dangote pia kuvunja kimya na kudai kuwa mke wa Mkubwa Fella, baada ya Mkubwa Fella kulazwa, mtu wa kwanza kumpigia simu ilikuwa ni Mama Dangote, na Diamond Platnumz alikuwa hayupo nchini, na Mama Dangote akaenda alipolazwa Mkubwa Fella na akampigia simu Diamond Platnumz na kumueleza hali ya Mkubwa Fella, na Diamond akamwagiza Mama Dangote amuombe pesa Makame, na hiyo pesa amtumie mke wa Mkubwa Fella, na ilikuwa ni milioni 5, na hapo ilikuwa ni kabla ya kwenda India ambako pia Diamond Platnumz alisimamia matibabu yote ya Mkubwa Fella. Sasa Mama Dangote anashangaa kusiketi mke wa Mkubwa Fella anadai kuwa watu wamekaa mbali na Mkubwa Fella, hawamsaidii. Sasa Esma Platnumz naye pia amevunja kimya ambako amekuja na kusema Mungu atakulipia mdogo wangu Diamond Platnumz. Anasema inshallah usikate tamaa wala kuvunjika moyo kusaidia wengine. By the way, hapa ameanza kwanza kwa kumposti Diamond picha zake mbili na kusema Mungu atakulipia mdogo wangu inshallah. Usikate tamaa wala kuvunjika moyo kwa kusaidia wengine. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukurani. Binadamu tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukurani. Huyu akaja akasema, Juma Lokole hapa akacomment la kusema kwamba Mungu atamlipa kwa kweli. Anasema kwamba mtu unapewa pesa za mgonjwa unaenda Dubai, kisha unakuja kusema usaidiwi. So Juma Lokole anasema mke wa Mkubwa Fella alikuwa anapewa pesa za mgonjwa, yeye anaenda kutanua bata Dubai, alafu anakuja kusema asaidiwi. Huyu akaja akasema kwamba wala msihangaike kujikosha kwa wanadamu, kwani shukrani zetu ni ndogo sana. Mnachotakiwa kujua Allah ndo mlipaji na ndio mfalme wa wafalme. Kunyamaza malipo yake ni makubwa, poleni sana, ndio binadamu. Naumwa nina mwaka nahitaji hela ndogo ndogo. Kwamba mahitaji hela ndogo ndogo nimekwama. Arofadhiliwa mamilioni, shukrani ni ndogo. Allah atamlipa kwa kile alichokitoa. Huyu akaja akasema kuwa Diamond Platnumz ni kazi sana isee. Anasema mimi roho nyepesi nisingeweza. Huyu akaja akasema mwache kijana wa watu, kwani kaja kusaidia dunia nzima. Anasema kwamba muhimu awasaidie nyie familia yake. Sadaka ya kwanza inaanza na ndugu na familia yake, ndio baraka zinapoanzia. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba yani da, hii inaumiza moyo aisee, unamsaidia mtu hata kwa kidogo lakini shukurani hana. Huyu akaja akasema bora ingekuwa kidogo, mamilioni ya pesa kweli. Huyu akaja akasema mwenye roho nzuri anaga bahati siku zote. Mwenye roho nzuri hanaga bahati siku zote. Huyu akasema kwamba mwamba kila jambo wanataka yeye ndo amalize. Sasa si watamfilisi jamani. Twendeni mbele turudi nyuma, kusema na ukweli, huyu jamaa na moyo wa kipekee na wa tofauti sana. Huyu akaja akasema naweka blotiki bei nafuu. Huyu akasema kwamba Tanzania rahisi sana kuwa mwanasiasa, rahisi pia kuwa msanii, lakini ni ngumu sana kuwa Diamond. Jambo la kuweka klini kuwa Diamond, sharti lake matatizo ya tasnia na jamii yote uyamalize wewe, ila matatizo yako ni yako.
Huyu akaja akasema ye mwenyewe alisema Diamond alinisaidia ila saizi hapokei simu. Ulitaka ashinde anakusaidia tu. Ashinde anapokea simu zako tu. Asiende kazini, ashinde na wewe hapo mlangoni. Hebu tujifunze kushukuru. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema unaandikaga pointi sana shoga yangu. Huyu akaja akasema kwamba nawakaribisha. Okay, kashata. Huyu akasema pia kwamba yani Bigi kampeleka hadi India, lakini sifa anapewa Mbosso anayenunua dawa za kutuliza maumivu. Watu wana maneno kweli kweli. Kwa sababu kwamba hata msiwajibu, Mungu atatenda haki. Yupo Diamond Platnumz, kaa kimya hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kuwa wangapi tunamsubiri Mamba Dudubaya aseme kitu. Huyu akaja akasema hao ndio binadamu. Binadamu unamtendea mema 100%, anasahau yote, anakumbuka lako baya moja. Huyu akaja akasema kwamba yani wasanii wengi why Diamond. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu yeye ni nani? Anasema ni babake Mkubwa Fella. Au mbona malalamiko yote anapewa yeye? Au yeye ni Mungu? Huyu akaja akasema mwenye huruma hana bahati. Hii ni nyota ya mtu. Unaweza kujitoa kwa mtu ukalipwa lawama. Huyu akaja akasema uongo unatembea sana kuliko ukweli. Sijawahi kutana na Diamond Platnumz live, lakini kwa ufupi Fella hawezi achwa saidiwa na Diamond. Wapunguze uzushi, viumbe wa Mungu. Huyu anasema unasema public Mungu atamlipia, kwani namba yake hauna? Si ungemtafuta kwenye simu yake kuliko kumleta home public. Ina maana unamtangaza na Mungu hapendi watu wanaosaidia watangazwe, kwamba hapendi watu wanaosaidia watangazwe au wajitangaze. Anasema ndo maana sadaka nzuri inatakiwa hata mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa kiasi gani.